Tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu leo tarehe 24 mwezi Juni mwaka 2023. Mama Kanisa leo anaadhimisha sherehe ya kuzaliwa Yohane Mbatizaji. Somo letu la Injili kutoka katika Injili ya Luka sura ya kwanza aya 55, aya 57 hadi ya 66 na aya ya 80. Tusikilize somo la Injili. Ikawa siku za kuzaa kwake Elizabeti zilipotimia, alimzaa mtoto mwanamume. Wakasikia jirani zake na jamaa zake ya kwamba Bwana amemwongezea rehema zake, wakafurahi pamoja naye. Ikawa siku ya 8 wakaja kumtahiri mtoto, wakataka kumpa jina la babaye Zakaria. Mamaye akajibu akasema, la sivyo, bali ataitwa Yohane. Wakamwambia, hapana mtu katika jamaa zako aitwaye jina hilo. Wakamwashiria babaye wajue atakavyo kumwita. Akataka kibao, akaandika ya kwamba jina lake ni Yohane. Wakastaajabu wote. Papo hapo kinywa chake kikafunguliwa na ulimi wake pia, akaanza kunena akimsifu Mungu. Wakaingiwa na hofu wote waliokuwa wakikaa karibu nao, na mambo hayo yote yakatangazwa katika nchi yote ya milima milima ya Uyahudi. Nao wote walioyasikia wakayaweka mioyoni mwao wakisema, mtoto huyu atakuwa wa namna gani? Kwa sababu mkono wa Bwana ulikuwa pamoja naye. Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu rohoni, akakaa majangwani hata siku ya kutokea kwake kwa Israeli. Neno la Bwana. Leo Mama Kanisa anafanya sherehe ya kuzaliwa Yohane Mbatizaji. Yohane Mbatizaji ni mtangulizi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Yohane Mbatizaji ni mtoto wa mzee Zakaria aliyekuwa kuhani na mama Elizabeti aliyekuwa jamaa ya Bikira Maria. Hawa hawakubahatika kupata mtoto hadi uzeeni, ndipo walipompata Yohane. Kanisa leo linafanya sherehe kwa kuwa Yohane Mbatizaji alitangaza ujio wa Masiha na kuwatayarisha watu kumpokea. Pia alimtambulisha Kristo. Tunapofanya sherehe hii ya kuzaliwa kwake Mtakatifu Yohane Mbatizaji, tunayo mengi ya kujifunza. Cha kwanza, tumeletwa duniani kutimiza mpango fulani wa Mwenyezi Mungu. Yohane Mbatizaji alitimiza vema mpango wa Mwenyezi Mungu kumtayarishia Bwana wetu njia. Yohane alimtangulia Bwana, akabatiza watu, akawaandaa watu wakafanya toba ili waweze kumpokea Masiha. Sisi nasi tumeletwa duniani kwa makusudi. Mwenyezi Mungu ana mpango na kila mmoja wetu. Tutafakari mipango ya Mwenyezi Mungu katika maisha yetu, katika familia zetu na katika utume wetu, ili Mwenyezi Mungu aendelee kutukuzwa kupitia maisha yetu. Jambo la pili, hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Katika maandiko matakatifu tunashuhudia wanawake kadha wa kadha ambao hawakubahatika kupata mtoto. Mojawapo akiwa ni Sara mke wa Abrahamu, Hana mama yake na Samueli, lakini vile vile Elizabeth ambaye tumemsikia leo, ambaye hakubahatika kupata mtoto, lakini malaika alimtokea akamwambia kwamba atapata mtoto. Haya yote yanatukumbusha kwamba hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Kumbe tunaalikwa kudumu katika maagano yetu na kudumu katika imani yetu.
Wanandoa ambao hawajabahatika kupata mtoto wadumu katika agano takatifu la ndoa. Na sisi ambao tunafanya utume katika nyanja mbalimbali kama mapadri, kama watawa, tudumu katika kumtumikia Mwenyezi Mungu licha ya changamoto mbalimbali tunazokutana nazo. Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu atutie nguvu na tuendelee kuwa na imani kwamba hakuna ambalo lisilowezekana kwa Mungu. Lakini cha tatu, Yohane Mbatizaji anayezaliwa anatukumbusha unyenyekevu. Yeye mwenyewe anasema, yuaja yeye ambaye sistahili kulegeza hata gidamu ya viatu vyake. Rejea Injili ya Marko sura ya 1 aya 7. Yohane alikuwa mnyenyekevu. Tunakumbushwa na sisi kunyenyekea, hasa kuwanyenyekea wale ambao wametuzidi kiumri, cheo, maarifa, lakini hata wadogo wetu. Unyenyekevu ni fadhila muhimu katika maisha yetu kama Wakristo. Yohane Mbatizaji anatukumbusha pia, tunapokumbuka siku yake ya kuzaliwa, anatukumbusha pia ujasiri katika kumshuhudia Kristo. Toka mwanzo alimshuhudia Kristo hadi kifo. Tunaona tukisoma katika Injili ya Mathayo sura ya 14 aya ya 1 hadi ya 12 jinsi gani alivyouawa kwa kusema ukweli. Hatimaye Herode akamua kwa kumkata kichwa. Lakini jambo la tano tunalopata, fundisho tunalopata katika siku hii ni kuwapatia watoto wetu majina mazuri. Tunaambiwa jina Yohane linatokana na neno la Kiebrania Yohanan, linalomaanisha kwamba Mungu ni wa neema, God is gracious. Lakini pia Mungu huyu wa neema wanamrudishia sifa Mwenyezi Mungu baada ya kupata mtoto. Sisi tulio wa Kristo tunakumbushwa kuendelea kuwarithisha na kuwapatia majina mazuri watoto wetu, majina ya Kikristo yenye maana nzuri. Lakini pia sisi tuliobatizwa tuyaishi majina yetu, tuishi kadiri ya majina hayo, tumtumikie Mwenyezi Mungu kupitia majina yetu. Mara nyingine majina yetu ni mazuri, lakini matendo yetu yanakinzana na majina ambayo tumepewa. Tuombe neema ya kutekeleza mpango wa Mungu, hasa kwa kumshuhudia Kristo katika maisha yetu kama alivyofanya Mtakatifu Yohane Mbatizaji, ambaye leo hii tunafanya sherehe ya kuzaliwa kwake. Tumsifu Yesu Kristo. Ninaitwa Padri Stanislaus Miti, padri wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Ninafanya utume katika nyumba ya malezi ya waseminari Miyuji.